Kwa hiyo nitaka nimpunguzie mzigo wake pressure, tuendelee kurudi pamoja, nimstiri. Maana siwezi, hakuna mtu anaweza kukaa naye zaidi. Mimi sasa nimstiri, nilikuwa nimstiri tu. Nimemstiri. Ndani ya miaka 2.5, nimemstiri vya kutosha. Yes.
Mara mwisho kuongea naye ni
As, mwisho kuongea naye jana nilimpigia simu baada ya kuona ile tukio. Akaniambia achana na mimi, nimefanya ninavyojisikia mimi. Kwanza shida yako, nikamwambia mlipo shilingi ngapi? Ai, usitaki kujua nimelipo shilingi ngapi. Ndio nimelipa.
Hello, mambo vipi? Tunaitwa Issa Twins, tunatazama Maks Media.
Yeah, usisahau kusubscribe, like, comment.
Kushare pia, tunawapenda sana. Maks Media for life.
Yeah, it's just a twin.
Mbona ilikufanya mapema sana ukadelete namba zao watoto wake, kwa sababu umeshaingia kwenye familia yako kama ambavyo ulikuwa umeongea?
Kwa nini nakuwa na watu wanafiki? Nakuwa naongea nini na mtu mnafiki? Au naongea nini na familia ambayo watu wanafiki? Kwa sababu ni familia ya kinafiki. Sio, unaelewa?
Ni mtoto yupi ambaye alikuwa anaona kabisa yupo upande wake, anaingia anatoka?
Wote ni wanafiki tu. Hamna hata mmoja. Wote ni wanafiki. Na mwisho wa unafiki ni nini? Uchawi mzee. Na mimi nahisi atakuwa ameniloga, sio bure wakati mpaka kuwa na yeye. Sio bure.
Kwa hiyo unataka kusema alikuloga?
Kabisa nahisi hicho kitu. Kwa sababu ni familia ambayo ushirikina mno. Kwa hiyo mimi nahisi kaniloga, sio bure. Yes.
Da, I say unagundua sasa hivi kwamba unahisi ulilogwa au katikati hapo ulikuwa umegundua kwamba ulilogwa?
Yaani sasa hivi ndo nimefumbuka akili. Mwanzo nahisi kama kwa siku kama zezeta sielewi chochote. Ila sasa hivi ndo nafunguka akili, vitu vyote ndo naviona. Na kile nilichokiongea jana ndo nikajua kabisa huyu ni mchawi zaidi. Yes.
Mara mwisho kuongea naye ni
As, mwisho kuongea naye jana nilimpigia simu baada ya kuona ile tukio. Akaniambia achana na mimi, nimefanya ninavyojisikia mimi. Kwanza shida yako, nikamwambia mlipo shilingi ngapi? Ai, usitaki kujua nimelipo shilingi ngapi. Ndio nimelipa, lakini siwezi kukuambia shilingi ngapi. Nikamwambia hapo. Huwezi kuniambia, basi fresh. Si umeamua kumwaga mboga, mimi nitamwaga ugali. Na nilimwambia Jumapili nakuachia siku ya kuongea wewe. Ikifika Jumatatu utakuja kujuta na utalia. Salilia siku zile pale kwenye interview nilikuwa nafanya. Atalia hii Jumatatu sasa.
alivyokuwa analia, alilia kimapenzi au wewe ulivyokuwa unamuona, kwa sababu ulikuwa karibu naye, ulikuwa unaona kabisa analia kwa hisia au alikuwa analia tu kinafiki?
Analia kabisa, analia. Mtu unajua mtu mwenye anakupenda analia kabisa. Mtu anajua anakupenda afa anakulilia. Ndio yeye. Yaani analia kiasi kwamba mtu ambaye huoni sijui nisemaje.
Mapenzi yale.
Mapenzi yamezidi. Kwa hiyo mtu anakuta jazba kabisa ili kutoa hasira zake anaona bora alie. Na nilimwomba msamaha lakini nilitaka nimpunguzie pressure yake. Asije akafa na pressure. Maana mimi ninarejea kufa na pressure matukio yatakayokwenda ya Jumaa kwanza Jumatatu. Kwa hiyo nitaka nimpunguzie mzigo wake pressure, tuendelee kurudi pamoja, nimstiri. Maana siwezi, hakuna mtu anaweza kukaa naye zaidi. Mimi sasa nimstiri, nilikuwa nimstiri tu. Nimemstiri. Ndani ya miaka 2.5, nimemstiri vya kutosha.
Miaka miwili na nusu.
Nimemstiri vya kutosha sana.
Umekaa naye kwenye mahusiano miaka miwili na nusu.
Na nusu.
Na yule mwanamke ambaye alijitokeza kwamba ni mke wako na mlishawahi kwenda kwenye kituo cha mkahojiwa pamoja kwamba na yeye alikuwepo, na baada hapo kaonekana kwamba ndio hivyo ambavyo ulikuwa unasema kwamba alikupiga kofi. Unataka kusema kwa upande wa mwanamke, wewe naye mpo vipi? Ni mwanamke wako au naye yupo hivyo?
Penzi linarudi baba.
Penzi narudi.
Linarudi upya.
Kwa kumbe kweli alikuwa mke wako.
Si nilikubali, si niliwaambia hata nilikwambia. Nilikuwa na mahusiano naye before. Lakini tukaja tukaachana, nikaamua kutulia na mtu mmoja. Lakini yeye hakutaka kuniamini mimi kama kufanya mambo yake ya kipuzi. Alafu yule kama aliweza kupambania mpaka leo hii kavumilia. Maana anaweza kuvumilia vitu vingi zaidi. Si unaelewa? Acha nirudishe majeshi.
Kwa hiyo yule mtoto ni wako kabisa.
Mtoto wangu ndio.
Ulisema kwamba unaenda kupima DNA vipi?
Baba, vitu vyote haijalishi, lakini tayari wa kwangu.
Kwa penzi limerudi.
Acha lirudi. Penzi jipya tena tamu, sikwambie mtu.
Okay, sawa. Hawa ambao wanakutizama Watanzania na wale wote ambao wakufuatilia kutoka kote duniani wanahisi kwamba huenda hiki ambacho umekiongea ni kweli, ulikuwa na mke wako, yule alikuwa ni mke wako, lakini kule kwa yule mama ulimfuata kitu kutokana na tu na mambo yako ambayo wewe ulikuwa unajua. Kwa hiki ambacho umekiongea sasa kwamba yule ni mke wako, umerudisha majeshi, watakuamini vipi?
Wataamini vipi? Wataona tu. Kama niweza kumweka public, nitashinda kumweka public huyu? Nitaweza. Na naweza kumweka public. Watu wamjue sasa, nitamtambulisha mwenyewe rasmi. Yes. Hebu Jumatatu kuna vitu vingi. Jumatatu hebu njoeni kwanza. Wewe njoeni Jumatatu. Na Watanzania wakae makini saa 8 mchana. Vitu vitakavyokuwepo. Nitaongea kila kitu na nitawaambia shemeji yao ndo huyu mke wangu.
Nitawatambulisha tu.
Utatambulisha wote.
Nitawatambulisha wote. Na nitaongea kila kitu, yani kila kitu unachokijua wewe nitaongea kuhusu yeye. Yaani kuhusu mimi na yeye. Alafu tuangalie mimi, alafu wachambue Watanzania waangalie mimi na yeye nani ni mkweli.
Hawa ambao wanakutizama wanasema kwamba huenda labda baada ya hili kutokea, kama kweli ilikuwa ni kiki basi mmewachezea akili, lakini kama sio kiki yule bibi, basi wewe kuna chochote ambacho umekipata kutoka kwa yule bibi, kama ni pesa umevuna za kutosha.
Baba mimi nimejipata. Sio unaelewa? Yaani nimejipata afu najitosheleza, najiweza. Yeye mwache aendelee kufanya drama zake. Aendelee kufanya movie. Sasa anaigiza movie. Aigize movie akalipwa 30,000 kwa siku. Atakumbuka maisha alikuwa anaishi na mimi.
Liweke wazi hili hapa. For first time inasemekana kwamba wewe ulimfuata yule bibi ukamuuliza kwamba wewe ni msanii au sio bwana, akakujibu kweli ni msanii, naomba tufanye kitu kwa sababu mimi ni msanii wa mziki, nataka niweze kutoka, au sio? Liweke wazi hili. Je, ni kweli alikufuata?
Mimi nimemfuata yeye, kanifuata mimi.
Yeye ndo wewe ndo ulimfuata yeye?
Kwa mimi ni msanii. Mimi sijamfuata hivyo bro. Sio kweli.
Mahusiano yenu yalianza vipi?
Nisha hadisaga before mwanzo, na sio Tanzania najua. Mimi nafanya shughuli zangu na anafanya shughuli zake. Tulikutana, mimi napenda kununua maziwa, mimi napenda kunywa maziwa sana. Kwa hiyo nilikuwa naenda kununua maziwa sehemu ambayo yeye anapenda kushinda, ambayo ni nyumbani kwake. Hivi kwanza mmeenda nyumbani kwake? Nenda nyumbani kwake ataonyesha, mbona akaonyesha nyumbani kwake kabisa. Nikanunua maziwa pale nyumbani kwake. Yeye ndo tukawa tumeonana pale. Na pia ananijua before, kabla ya pale mimi ni mtu ambaye yule mtu ambaye mishemishe. Kwa hiyo nilikuwa nakatisha pale nenda zangu, kwa hiyo ananijua, tu zake wananijua, wananijua before kitambo. Kwa hiyo ni mtu ambaye tulikuwa tunafahamiana mpaka ikafika stage akaja akanitoa dina. Si unaelewa? Tulitoka dina tukawa tumekula dina na akaja akaanza mambo yake mpaka tukaanza mahusiano. Na kabla kwenda dina kuna vitimu ambavyo alikuwa anavifanya vifanya tu mradi kunitega tega. Mpaka mahusiano kuja na tunakwenda katika relationship mpaka leo hii tulivyo.
Okay.
Na pale
Wakati muda wao anakutegatega, ulikuwa kwenye mahusiano yote?
hapana.
Ulikuwa kwenye mahusiano yote?
Sikuwa kwa mahusiano.
Na tayari ulishatendwa.
Yes. Nishagombana na mwanamke wangu ambaye ni Zuu, tuligombanaga na tuliachanaga. Si unaelewa? Kwa hiyo nikaja kwa sababu ni mtu ambaye yuko serious na vitu ambavyo nionyesha kwa mitego ambayo alikuwa anaonyesha yeye, ni mwanamke ambaye tayari alikuwa anahitaji kuwa, ana uhitaji kuwa na mimi. Kwa mimi nikaja nikamuonyesha mimi kwa sawa, umekuwa sehemu sahihi. Lakini yeye hakuwa kujua, yani kwa sasa hivi tulikuwa na hasira ambazo zilikuwa nazo, anafanya vitu kwa hasira, sio kwa kupenda. Yaani hasira ndo zinampeleka afanye hivyo vitu vyote anavyofanya sasa hivi. Yaani aamini kama ndo tumeachana hivi, sio unaelewa? Haamini kama ndo tumeachana. Kwa hiyo kitu kinamletea hasira kila siku.
Nani aliyemwacha mwenzie?
Ndio mwacha mwenzie. Mimi ndo niliondoka. Nikamwacha baada ya kuongea, nikuta anaongea sana.
Wewe ndio ulimwacha.
Mimi nikamwacha nikaondoka. Nikamwambia basi wewe ishi maisha yako, mimi niishi maisha yangu. Nenda kwako, mimi niende kwangu.
Kwa nini sasa ulikuwa unamuomba msamaha kama umemwacha?
Kwa sababu alikuwa anaongea maneno mengi sana ya shiti. Nikamwambia ili tupeane distance, kwa sababu tukikaa karibu za kupitia mikofi bure, alafu mwisho wa siku kwa nikapewa kesi ya kuua. Kwa hiyo ka distance, tupeane distance. Kupeana distance tukakaa muda fulani. Nikamwambia hebu ngoja ni nimwombe msamaha, mambo afanyaje? Yaisha hata kama mimi kweli mimi nilikosea, sio yeye. Ile clip ni kweli sawa, mimi nilifanya imekuwa vile, lakini nilimuelewesha kushinda, alishindwa kuelewa. Kwa hiyo tukapeana distance. Sio unaelewa? Kwa katika kupeana distance nikaja nikamwomba msamaha. Alikataa, nikamwomba msamaha alikataa. Tukaitwa kwenye interview, mimi interview mimi kwa sijui kama yeye yuko pale anafanya interview. Mimi naingia pale kwa sababu niliambiwa nifike saa 8, nikafika kama saa 8 na dakika ngapi, sio nikamkuta yuko kwenye kipindi anafanya interview. Kwa hiyo mimi sikuwa na jinsi, wale nikawaheshimu, ikabidi nifanyaje? Mimi naheshimu sana waandishi wa habari bro. Yaani mwandishi wa habari hata akiwa anaanza mimi namheshimu sana. Sio unaelewa? Kwa hiyo nikasema kwa heshima ya waandishi wa habari, ngoja nifanyaje? Nifanye naye, nikafanya pale interview. Lakini baadaye ikafika stage nikaa na moyo kuona ananung'unika nalia, nikabidi muone huruma. Nikamwomba radhi pale pale.
Uliomba akusamehe.
Anisamee. Kwa situation ambayo ilikuwepo inaonekana tayari alishasamee. Ila sema alivyorudi nyumbani kuna maneno ambayo watu wamemnyosha sumu, kumjaza sumu, sijui kufanya nini mpaka hapo kufikia alipo sasa.
Ndio maana umebwaga.
Sio nimebwaga.
Mbona hutaki kukubali kwamba wewe umeachwa?
Baba sawa basi tuseme nimeacha, ukiachwa achika na ukipendwa pendeka. Sasa yeye anamwacha mtu ambaye anampenda, atakufa. Naambia atakufa, una pressure.
Kinachokufanya uamini kwamba yeye bado anakupenda ni nini?
Nini? Sinamuona tukiongea naye analia.
Hadi sasa yuko mpigia simu.
Jana nimempigia simu analia. Ajapo anaongea shit, lakini unaona sasa mtu anaongea shit kwa unajua mwanamke akiwa anakupenda afu anaongea shit, unajua sasa anajipenda. Anaongea hivi kwa sababu ya wivu. Ndio yeye.
Ambacho huenda labda atakuja kunani baadaye.
Nilitaka nimfanyie hivyo, lakini kwa kitu ambacho tukiongea jana siwezi kumpa chochote na siwezi kufanya naye chochote na siwezi kumsamehe chochote. Hata aje niombe msamaha, atembea hapa na Mbagala, siwezi kumsamehe.
Okay, sawa. Mpenzi mtazamaji, tupo leo na Shine, au sio bwana? Amekuja kuongea yale ambayo yalikuwa yakimsumbua sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo bado baadhi ya watu wameongea sana kuhusiana na mahusiano yake bwana na bibi wa miaka 60. Ukweli wote Shine ameweza kuongea. Shine, wape neno moja bwana watazamaji.
Kuwa waache kufuatilia maneno ya kinafiki. Maana yule ni mnafiki.
Waache kufuatia maneno.
Ya kinafiki.
Watajuaje kama yule ni mnafiki?
Jumatatu utajua, na wafuatilie interview ambayo nilioifanya, waisikize vizuri. Wakishasikiza vizuri watajua kama yule ni unafiki. Si unaelewa? Hichi nilichokiongea wakisikiliza kwa umakini na watulie umakini na wafuatilie interview ambayo nilizofanya kwa umakini, watajua kama yule ni mnafiki. Na Jumatatu ndo nitaweka wazi, watajua kama yule ni mnafiki au ni mchawi.
Bibi unampenda au
Simpendi, nimpende nini?
umpendi tena?
Simpendi, ana kipi cha kufanya mimi nimpende? Kwa upumbavu ambao ufanya? Hawezi.
Da, I say.
Kwanza nilipotea njia, mimi nahisi alikuwa uchawi, sio bure alinifunga na uchawi.
Unahisi alikuloga.
Aliniloga ule mpuzi na uchawi wake.